Mambo vipi wapenzi watazamaji wangu wa kipindi cha Twende Jikoni, kipindi kinachoruka kila Ijumaa saa 1 usiku mpaka saa 2 usiku hapa hapa ST Bongo, channel yetu pendwa, channel namba 161 antena na 401 dish. Bila kusahau pia marudio yetu yatakuwa yanaruka kila Jumamosi saa 8 mchana na Jumatatu saa 7 mchana. Kama kawaida yetu jikoni kwetu lazima tuwe tuna chef wetu mpya, lakini kabla hatujamkaribisha chef wetu mpya, tutajikumbushia wiki iliyopita tumepika nini. Na wiki iliyopita tulipata bahati ya kujifunza kupika chapati za maziwa pamoja na chai ya nazi. Kama hukubahatika kuona, tafadhali naomba upite YouTube channel zetu uende ukaangalie kipindi chetu. Utaandika tu pale ST Bongo, itakujia channel yetu, alafu pia utaweza kuangalia kipindi hicho na vipindi vingine vyote ambavyo hukupata nafasi ya kuviona. So tungependa kumkaribisha mama yetu leo, chef wetu jikoni kama kawaida. Atatuambia yeye ni nani, anafanya nini, lakini anatupikia nini na anatumia nini kutupikia jikoni kwetu. Karibu sana jikoni kwetu.
Asante.
Ningependa ujitambulishe kwa ufupi, wewe ni nani kwa mtu ambaye hakufahamu, lakini pia unatupikia nini na vitu gani unavitumia kutupikia jikoni kwetu.
Mimi naitwa majina matatu, Maua Hamisi Mafuta, almaarufu Mama Walinazi.
Okay.
Nimetokea Kariakoo, mimi ni mtoto wa Kariakoo. Lakini makazi mapya nimehamia Mlimani City.
Okay.
Na shughuli zangu cha kupika chakula napika Mlimani City. Ukifika pale ukiuliza Mama Walinazi umenipata.
Yeah, inajulikana kabisa.
Makongo nzima nimewachanganya.
Okay. Kwa hiyo tumepata.
Kwa hiyo leo tapika kisamvu changu cha nazi na mchele wangu wa nazi.
Okay, sawa.
Changanyiko vitunguu, pilipili, kitunguu saumu, chumvi, nimemaliza.
Hata kutumia mambo mengi.
Napika asilia.
Okay, sawa kabisa. Process ya kwanza ni nini? Tunaanza na kitu gani cha kwanza kabisa?
Tunaanza kisamvu tunachemsha.
Okay. Kinaingia kiasi.
Mimi na tu yote.
Ongeza inatosha.
Natosha kwanza. Sije kafoka.
Kabla hatujaendelea, tuliosha kwanza kisamvu chetu.
Naomba kwanza kijiko. Kisamvu chetu ndo hiki. Kinahitajika hiki kisamvu, mtu yeyote aliyezaliwa muda kidogo kama mimi, kinatakiwa kipatikane na ndugu watatu.
Yes.
Ndugu watatu wao Amal, Akbal, Anton. Kwenye mboga ni kunde, mbaazi, njegere, ambayo misimu hiyo ikiwepo. Kama hamna misimu ya hivyo vitu nilivyovitaja au ndugu watatu niliowataja, basi tunapika tu hivi ili mradi kipatikane kitunguu na pilipili na chumvi. Kwa shauri kunde zina msimu, mbaazi na msimu, njegere na msimu.
Ila kisamvu kinapatikana.
Ila kisamvu kinapatikana muda wote.
Okay, sawa kabisa. Kwa tutasubiri kiive. Inachukua muda gani kama mpaka?
Tuongeze maji kidogo.
Okay. Niongeze tena?
Basi tafurumia. Chumvi imeshatia.
Bado.
Chumvi hapa. Ongeza. Kikoroge. Basi yatosha.
Kwa hapo kwa mtazamaji ambaye hajui ni muda gani unatumika kwa kusubiri mpaka
Tutaangalia kama dakika 10 au 15, inategemea maana visamvu vyenyewe vinakuwa vya mchanganyiko. Tabia kisamvu kikiwa kimechipua, kimenyeshewa mvua, afu inakuja tena jua, kinabadilika badilika. Kwa hiyo mwenyewe mpishi ndio unatazama, ukiangalia unakitafuna kimeiva, bado unaongeza tena maji kidogo japo mara mbili, baadaye tena ndo unaanza kwenye kuunga. Sawa, kinaelekea sasa.
Sasa hivi tuendelee na process nyingine sasa.
Sasa tuchukue vitunguu vyetu, vitunguu maji. Tunakata. Kata.
Mwanzo kabisa tulivyoanza ulituambia kunde zina ndugu watatu.
Sasa kisamvu chetu kishaanza kuiva, yani maelekeo yameelekea. Kwa hiyo sasa tuko katika maungaji. Maungaji ya kisamvu yanatakiwa ndugu watatu. Kunde msimu wa kunde, mbaazi msimu wa mbaazi. Umekosa mbaazi msimu wa njegere. Sasa njegere hakuna, ndio maana kuweka vitunguu viwe vingi
Vingi. Sawa kabisa.
pate kuchangamka. Kushauri zile vitu tulivyovitaja, kunde, mbaazi na njegere, inaamshaamsha kisamvu.
Okay.
Sasa vile vinakwenda kwa msimu. Kwa hiyo ndio tunajaza vitunguu, kinaita ladha, testi.
Sasa vikiwa havipo ndo.
Kwa shauri ndugu watatu wamekosekana, Amal, Akbal, Antoni.
Haya majina yametokea wapi?
Hayo majina tena si unajua tena sema za watu wa kidogo wakale wakale, picha za zamani za Kihindi hizo. Nimetaja hivyo, mtu wa zamani umri kama wangu lazima atakumbuka mbali, kama vile akina Kobisi, picha za Kihindi kaangalia sana. Tukae, Mwadawa, Biti Msumi, hizo picha kaziona hizo, na watu wanawajua, si wabuni.
Kwa ni kama ni neno linatumika ambalo walilipa,
Be?
ni kama neno wamelipa yani.
Tulilipa tu sisi wenyewe enzi hizo. Au unamwona mtu kazaa watoto, tuko wasichana, kazaa haraka haraka, huyu naye kazaa watoto watatu, Amal Akbal Antoni.
Sawa, turudi kwenye upande wako wa biashara ya chakula. Ulianza yani biashara ya chakula ilianzia wapi wewe kama wewe ulianzia wapi? Ni kwamba tu ulikuwa unapenda kufanya hivyo au uliona nafasi ukaamua kuichukua?
Nilivyolewa nilipata nafasi, mume wangu pia alinipa nafasi, nikapika chakula Kariakoo. Mimi nimezaliwa Kariakoo, nimelelewa Kariakoo, nimezaa Kariakoo. Biashara yangu nikaendelea nayo mpaka nikaja Mlimani City. Nilivyohamia hapo mimi na binti yangu anaitwa Zainab Yako Mbamba. Huyu ndo mtoto wangu, pacha wangu. Na mpaka chakula changu amenirithi yeye, na mapishi yangu kanirithi yeye, na mpaka jina. Fika hapo Mlimani City, uliza mama Walinazi, nanipata. Makongo yote nimeikamata, Changanyikeni kote nimekamata kwa ajili ya jina tu.
Wamekupa jina la Mama Wali Nazi ni kwa sababu unajua kupika wali nazi.
Napenda, najua kupika wali nazi, napenda kila kitu changu mimi nazi. Sipendi vitu vya mafuta.
Kwenye upande wa nazi, kuna nazi za boxes na nazi za kawaida.
Napenda nazi za kukuna.
Kuna sababu ambayo inatofautisha nazi ya kawaida na nazi ya box.
Kutokana nilivyozaliwa, nilivyolelewa na malezi na ukuaji.
Kwa hiyo hiyo ndio unapendelea. Ila kwenye ladha haina tofauti sana ukitumia.
Haina sana. Hii tayari tuweke.
Nigeuze.
Tia kitunguu saumu chote hicho.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa tulikuwa tunachemsha kisamvu chetu, alafu tukakatakata vitunguu vingi kwa sababu tulikuwa hatuna ndugu watatu, hatuna njegere, hatuna
Hatuna kunde, hatuna mbaazi.
kwa hiyo tumeamua kuweka vitunguu vingi, lakini pia tumeweka kitunguu saumu. Tutachanganya mboga yetu.
Tunasubiri maji yakauke kidogo. Hapa tuna tui letu bubu, ambapo tui zito.
Okay.
Kikauka tunatia kwenye kisamvu.
Sawa.
Kisamvu kwa siku hizi kinanyeshewa, yani sio siku hizi, sisi tunafunua macho, tunafundishwa hivyo. Kisamvu kinanyeshewa mvua, jua, mvua, jua.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mapishi baadaye kinakuja kuwa kisamvu kichungu kikakasi.
Sawa.
Bibi anakwambia au shangazi, kiroge kidogo. Nauza ni kiroge Ni kiroge vipi? Wewe njoo chukue dawa utie kiroge hicho kisamvu. Unakwenda anakupa sukari kidogo na kinyunyizia, ndio maana kukiroge.
Sawa. Kwa hiyo ili kupunguza ukakasi unatia kasukari.
Na uchungu Lakini usemi sukari, unamwambia hata mtoto unamwambia hebu tia dawa kidogo kiroge.
Sema. Sawa. Nadhani watazamaji mmesikia hii swala ni jipya. Kwa mfano kama unajua sawa, lakini kwa mtu ambaye ufahamu ni vizuri pia kutia sukari. Hapo unasema unatia kidawa kidogo kwa ajili ya kutengeneza ladha.
Yani isizidi, lakini kutengeneza ladha.
Yes. Yeah, okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi takriban umeanza kufanya nini biashara ya chakula na muda gani?
Muda mrefu tu toka mimi nimezaliwa Kariakoo, nimelelewa Kariakoo, nimeolewa Kariakoo, nimepika chakula, nimeamua kuja huku nyumbani Mlimani City, nimehamia na family yangu. Nimepika muda mchache nikamwachia binti yangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe napumzika kutokana na afya.
Ah, okay. So huko tupo kwa ajili ya kuangalia, kusimamia.
Kutoka hapo kidogo naingia kazini kwangu Kombolela.
Huwa haikupi changamoto kufanya career mbili.
Hamna, binti yangu na watoto wake.
Wanakuwa wanasimamia.
Biashara yetu family.
Okay, sawa. Na kwenye upande wa chakula, wewe ukiachana na kisamvu na wali nazi, ni chakula gani? Tajia hata vyakula vitano ambavyo unavipenda kuvipika na kuvila.
Napenda wali wa nazi, kisamvu cha nazi. Napenda mseto wa nazi na mchuzi wa papa wa nazi. Sawa. Napenda kande, maharage mekundu na mahindi ya nazi.
Sawa.
Muhogo wa nazi natia papa, ng'onda.
Okay.
Lakini vyote lazima viwe na nazi. Au mamung'unya, nachanganya na ndizi mzuzu, natia na nazi na iliki na chumvi kidogo.
Bado kisamvu chetu.
Koroge koroge. Ngoje kidogo sasa kitakaukia.
Mtazamaji wetu, kama ndio unajiunga na sisi, hujachelewa, tumeshaanza kupika mboga yetu ya kisamvu ambayo tumeanza kuichemsha kwanza kwa dakika kadhaa mpaka itakapoiva. Ikishaiva, unakata vitunguu vyako vingi, unaweka pamoja na kitunguu saumu, alafu unasubiri pamoja viive na mboga. Kwa ndio step ambayo tumefika sasa hivi, tutakuja tutaendelea. Mtazamaji wetu, kama unavyoona kisamvu chetu kiko tayari, na kwenye kisamvu chetu tuliweka vitunguu na kitunguu saumu, alafu tukachemsha kwa ajili ya kuendelea. Hivi hatujaweka mafuta au kuweka mafuta?
Hatuweki mafuta.
Ah, okay. Kwa hiyo tumechemsha.
Tumechemsha na maji tu.
Okay, sawa. Sasa hivi tunafuata kupika, bado hatujaweka sukari, sio tutaweka sukari.
Tutaweka tukoroge. Shawiva tayari, tunatia tuile tububu na dawa kidogo, tunakiroga na pilipili tunaiweka ili isipate kupasukia.
Ah.
Kiweka mapema itapasuka.
Kwa hiyo step inayofuata sasa hivi ni kuweka,
Dawa kidogo tunakiroga.
ngoja nione.
Sasa tunakiroga. Tunakiroga kidogo. Visamvu siku hizi ni vichungu.
Kwa hiyo natia sukari kidogo ili
Ili kidogo kipate Ladha.
ladha.
Na hii pilipili tunaweka kidogo ipate harufu.
Harufu, yes.
Tungeweka mapema ingepasuka. Watu wengine hawali pilipili. Kwa inabidi tukiweke mwisho mwisho ili isipasuke.
Mwishoni ili kisipasuke.
Naona kisamvu kiko kitunguu.
Vitunguu ni vizuri vya kutosha.
Sasa hapa tunatia nazi yetu ambayo ni tui bubu ili.
Nazi yetu.
Kijiko tunachanganya changanyike. Ile dawa tuliyoweka na nazi, kitunguu saumu na kitunguu maji kinachanganyika.
Nichanganye na nazi.
Tunasubiri kikauke kidogo, kwa sababu tui ni zito mno, sio tui la kuoshea miguu. Ndio maana kaitwa tui bubu, haliongei ili tui.
Tui bubu.
Sasa hapo fanya kama kuonja moto taratibu.
Nasikia kaka sukari.
Kwa
Kale kadawa ketu.
Dawa ya kuiroga hiyo. Sasa hii pilipili inatakiwa ikae juu ili isipasukie.
Pasuke.
Ikipasukia watu wengine pilipili hawapendi. Tuache kidogo kikaukie, tumalize tayari, tuipue, tuanze kupika wali wetu.
Wali wetu.
Tutafute sufuria kabisa ya wali.
Tunachemsha maji kwa ajili ya wali wetu ambao tunaulia pamoja na kisamvu chetu.
Tunakosha mchele, tunaoshea kama humu naona humu ndo unaoshika uzuri.
Hapa. Haya. Tunaosha mchele wetu.
Kisamvu chetu kiko tayari, tunaipua, tunabandika maji ya wali.
Mtazamaji wetu, kama ndio unajiunga sasa hivi, tupo kwenye stage ya kupika wali wetu, lakini kabla hatujaongelea wali wetu, tumepika kisamvu chetu ambacho tumetia kitunguu na kitunguu swaumu, lakini pia tunaita dawa, yani sukari kwa ajili ya kutoa ile uchungu. Lakini bila kusahau tumetia na nazi, alafu kiko tayari kwa ajili ya kula. So sasa hivi tunatengeneza wali wetu.